Ile kanisa imenifurahisha sana ndugu yangu. Yaani mchungaji baada ya kuingia pale, moyo wangu mwenyewe imefurahika sana ile mchungaji.
Wewe mama tena umefikaje hapa?
Ulikuwa unanitafutia nini?
Alivyoniombea. Kama siku moja hata yani moyo wangu pale nikiingiaga moyo wangu nilikuwa nafurahi sana. Yaani ile mchungaji sana ile kaniombea sana ndugu yangu yani.
Da. Mimi mwenyewe ile kanisa imenifurahisha sana ile. Yule mchungaji amenifurahisha sana. Kwa kweli hiyo kanisa imenifutia. Natamani siku moja tutarudi tu pale kwenye hiyo kanisa. Maana huyo mchungaji kanifurahisha. Tutairudia tu hiyo kanisa.
Yaani ni jambo la maana ndugu yangu sana. Kesho lazima tuende.
Tuondoke.
Na kwa nini unaizalilisha familia yangu?
Wewe umefikaje kwani hapa?
Na kwa nini unamwambia mwanangu Taila? Yule mwanangu Taila, kwa nini unapenda kuifuatilia familia yangu?
Wewe umefikaje hapa wewe mama?
Nakuuliza wewe, kwa nini unapenda kuifuatilia familia yangu?
Umefikaje hapa?
Huyu amekumbwa na nini? Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wewe ndiye uliumba ardhi na mbingu. Uliomba mbingu zikafunguka, ulisema ikawa na ikawa. Mfungue kijana wako, haijalishi kapatwa jambo gani. Kuanzia hivi sasa ninaamuru kwa mamlaka jina la Yesu Kristo. Kuanzia hivi sasa ninafungua kila nguvu za giza zilizompanda ukaka huyu kijana katika jina la Yesu Kristo. Achia! Amka mzee.
Wewe ni nani?
Sijui nikuulize umefikaje hapa
Mimi naitwa Hansi.
na kwa nini umefika hapa?
Hata sielewi.
Tuachane nayo. Mimi naitwa Pastor Elisha. Hakika Mungu anakupenda sana. Jitahidi sana kuwa unafika katika nyumba za ibada na kumtumikia Mungu wako aliye hai. Mungu ni yule wa leo na jana na hata milele. Mungu ni yule asiyeshindwa kwa jambo lolote. Mimi ninaona kitu kikubwa sana kinakufuatilia kijana. Ila kwa maelekezo yangu naomba uje katika kanisa langu. Nina ofisi hapo kwa ajili ya maombi na maombezi na ushauri. Pia nina kanisa kwa ajili ya maombezi. Karibu sana kijana.
Asante sana Pastor. Bila wewe sijui ningekuwa kingetokea nini hapa.
Sawa, unajisikiaje kwa sasa?
Kidogo najitambua kwa moyo wangu naona kama uko sawa.
Mungu akubariki sana.